Akizungumza mkoani Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Bara, Anthony Komu, amesema kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, inachafua taswira ya nchi kwa sasa ambapo taifa linajipambanua kuwa na demokrasia.
Kesi hii ya ndugu Freeman haina tija kwa nchi hii. Kesi hii ni mahali pengine tena pa serikali ya CCM kwa ubinafsi wake kuendelea kuipaka nchi yetu matope. Na sisi tunasema serikali zitakuja na kuondoka, nchi hii itabaki. Nchi hii itabaki. Ndio maana sisi tuko concerned, tunalilia taswira ya nchi yetu. Nchi inapakwa matope sana. Leo hii Mtanzania nafikiri ukienda huko duniani unaonekana kihoja tu. Hivi hebu niulize, hivi ni nchi gani hapa duniani ambayo mnaijua nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mnafuatilia mambo, mtusaidie sisi, ambayo baada ya uchaguzi vyama vya siasa vinapaswa kwenda likizo?
Aidha amesema chama hicho kitaendelea kudai katiba mpya na kusisitiza serikali kuendelea kuheshimu katiba ya nchi ya sasa licha ya mapungufu yaliyopo katika katiba hiyo.
Tunasisitiza sana kwamba tuendelee kuheshimu katiba yetu pamoja na mapungufu yake, kwa sababu ndio katiba tulionayo, na kuna sehemu nyingine ambayo imetuvusha vizuri. Sasa tungekuwa tunafikiria jinsi ya kuiboresha badala ya kuifanyia kama tunavyoifanyia.
Komu amesema kuminywa kwa uhuru wa vyama vya siasa kunachafua taswira ya nchi na kuishauri serikali kutokupitisha sheria ambazo zimekuwa kandamizi kwa wananchi wa hali ya chini kama sheria ya tozo za miamala. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Yasin Tunda, Star TV.